Israel yazidi kuishambulia Palestina kwa kila namna, na hapa tunaelezwa kuwa zaidi ya Wapalestina 100 wauawa katika mashambulizi ya anga ya Israel shuleni huko Gaza. Habari inasema zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa kufuatia mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya shule inayohifadhi watu waliokimbia makazi yao mashariki mwa ukanda wa Gaza, huku utawala huo Gazib ukiendelea na hujuma yake ya miezi kadhaa katika eneo hilo lililozingirwa. Shirika rasmi la habari la WAFA la Palestina limesema zaidi ya raia 100 waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa Jumamosi asubuhi baada ya jeshi la Israel kushambulia kwa bomu shule ya Al-Tabi'in katika kitongoji cha Al-Darjan mashariki mwa Gaza City. Likinukuu vyanzo vya ndani, shirika hilo lilisema ndege za kivita zilizovamiwa zilishambulia shule hiyo wakati wananchi walikuwa wakifanya maombi ya alfajiri. Mashambulizi ya Israel yalilenga watu waliokimbia makazi yao wakati wakifanya sala ya alfajiri. Jambo hilo lilisababisha kuongezeka kwa kasi kwa idadi ya majeruhi. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali huko Gaza ilisema katika taarifa hiyo. Ofisi ya vyombo vya habari ilisisitiza kwamba shambulio la Israel linakuja ndani ya mfumo wa udhaifu wa mauaji ya halaiki na mauaji ya kikabila dhidi ya watu wetu wa Palestina kwa njia ya wazi. Taarifa hiyo iliongeza kuwa kwa sababu ya hofu ya mauaji hayo na idadi kubwa ya wafia imani, wafanyakazi wa matibabu, vikosi vya ulinzi wa raia, misaada na dharura hazijaweza kuchukua miili ya mashahidi wote hadi sasa. Ofisi ya vyombo vya habari ililaani vikali mauaji hayo ya Israel na kutoa wito kwa walimwengu kulaani na kuwajibisha utawala ghasibu kwa mabavu na utawala wa Marekani kwa ukamilifu wa shambulio hilo baya. Pia imerejea wito wake kwa jumuiya ya kimataifa na mashirika ya Umoja wa Mataifa kuishinikiza Tel Aviv kukomesha uhalifu wa mauaji ya kimbari na mauaji ya kikabila dhidi ya raia wa Palestina na watu waliokimbia makazi yao katika ukanda wa Gaza na kuzuia mtiririko wa damu. Jeshi la Israel linalokalia kwa mabavu lilithibitisha shambulio hilo katika taarifa na kudai kuwa shule hiyo ilikuwa maficho ya makamanda wa Hamas. Ukiungwa mkono na Marekani na watifiki wake wa Magharibi, utawala wa Ghasib wa Israel ulifanya uvamizi wa kila upande dhidi ya Gaza baada ya kukumbwa na operation ya Al-Aqsa Storm ndani ya ardhi zilizokaliwa kwa mabavu mwezi Oktoba mwaka jana. Takriban Wapalestina 4,000 wameuawa tangu wakati huo, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na zaidi ya wengine 91,000 wamejeruhiwa katika uvamizi huo usio na huruma wa Israel. Israel pia imekuwa ikielekeza mzingiro unaodhoofisha eneo la pwani kwa kuzima mtiririko wa vyakula, dawa, umeme na maji katika ardhi ya Palestina. Wakati huo huo, taarifa zinasema maandamano ya mamilioni Ya Wapalestina yazidi kuongezeka. Hii ni mara baada ya Israel kuendelea kushambulia. Taarifa inasema raia wa Yemen wamefanya maandamano makubwa nchini kote kuelezea mshinikizo wao na Wapalestina katika kipindi cha zaidi ya miezi 10 ya vita vya mauaji ya halaiki vya Israel katika ukanda wa Gaza. Waandamanaji kwa mara nyingine tena waliingia mitaani katika miji na miji kadhaa ikiwa ni pamoja na mji mkuu Sanaa na mji wa kaskazini magharibi wa Saada siku ya Ijumaa, wakilani vikali vita vya mauaji ya halaiki ya Israel dhidi ya Wapalestina katika eneo la pwani. Waandamanaji wa Yemen pia wamepongeza kuteuliwa kwa Yasir kama kiongozi mpya wa kisiasa wa harakati ya mkwama wa Palestina Hamas baada ya mauaji ya Israel ya Ismail Haniyeh katika mji mkuu wa Iran Tehran tarehe 31 Julai. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba bendera za Palestina na kuimba nara za kuunga mkono upinzani. Aidha, wamelipongeza jeshi la Yemen kwa operation zake za kijeshi dhidi ya utawala wa Israel na maslahi yake. Nchi hiyo ya Kiarabu imekuwa ikifanya maandamano kila Ijumaa kwa mshikamano na Palestina tangu vita ilipozuka Gaza Oktoba 7, 2023. Tangu kuanza kwa vita vya mauaji ya halaiki ya Israel dhidi ya Gaza, vikosi vya Yemen vimekuwa vikiendesha operation nyingi za kuunga mkono wa Gaza waliokumbwa na vita na kulenga shabaha katika maeneo yote ya Palestina iliyokaliwa kwa mabavu, pamoja na kulenga meli au meli za Israel zinazoelekea bandarini maeneo yaliyochukuliwa. Mashambulizi hayo yamewalazimu baadhi ya makampuni makubwa ya meli na mafuta duniani kusimamisha usafiri kupitia mojawapo ya njia muhimu zaidi ya biashara ya bandarini. Meli badala yake zinaongeza maelfu ya mali kwa njia ya maili kwa njia za kimataifa za meli kwa kuzunguka bara la Afrika baada ya kupitia mfereji wa Suez. Yemen imesema itaendelea kuwaunga mkono wa Palestina hadi mauaji ya halaiki yanayoendelea kumalizika. Katika tukio la hivi punde zaidi ya jeshi la Yemen na makwawama wa Kiislamu nchini Iraq zilifanya operation nyingine ya pamoja dhidi ya utawala wa Israel ili kulipiza kisasi mauaji ya kimbali huko Gaza. Katika taarifa, jeshi la Yemen lilisema Ijumaa asubuhi kwamba shabaha muhimu ya Israel ilipingwa katika mji wa bandari unaokaliwa na Umm al-Shashsh unaojulikana pia kama Eilat. Iliongeza kuwa vikosi vya upinzani vilifanikiwa kulenga shabaha kwa kutumia ndege kadhaa zisizo na rubani.